Mapema Yesu alipofufuka mapema Jumapili alijionyesha kwanza kwa Maria Magdalene ambaye Yesu alikuwa amemtoa pepo wabaya saba. Maria Magdalene akaenda akawajulisha wale waliokuwa pamoja na Yesu, na wakati huo walikuwa wanaomboleza na kulia. Lakini waliposikia ya kwamba Yesu yu hai na kwamba Maria Magdalene amemwona, hawakuamini. Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili wakiwa na sura nyingine. Wanafunzi hao walikuwa wamekwenda shambani, nao pia wakaenda wakamwambia wenzao. Hata hivyo hawakuamini. Mwishowe Yesu aliwatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani, akawakemea sana kwa sababu ya kutoamini kwao na akaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemwona baada ya kufufuka. Basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiamini atahukumiwa. 17. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru, watawaweka wagonjwa mikono nao watapona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu alipokwisha kusema nao akachukuliwa mbinguni akaketi upande wa kulia wa Mungu.
Amen.
Wanafunzi wakaenda wakihubiri kila mahali. Bwana akafanya kazi pamoja na hao na kuimarisha ujumbe huo kwa ishara alizokuwa zikiandamana na hao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi jamani. Uko tayari sasa?
Ndio.
Tuingie kwa neno.
Ndio.
Haya, sasa mwambie mwenzako asifikirie ya jana. Haleluya.
Amen.
Tuko hapa tusonge mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, kwa hivyo nataka sasa tuingie kwa maandiko matakatifu na tuweze. Alafu tufungue Wakolosai pili ama chapter 2 kuanzia verse 14. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeah. Okay. Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kupigilia msalabani. Haleluya. Huko Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala. Alifanya nini? Aliwapokonya nani? Hao pepo watawala nguvu zao, si ni kweli? Na wakuu wa giza mimi. Aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Bwana apewe sifa. Tuombeni. Baba, ni asante kwa neno lako, ukatupe kushinda vita, ukatupe kukamilika, ukatupe kukomana, kusonga mbali kwako Yesu Kristo, naomba nikiamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Hallelujah. Last week tulijifunza ya kwamba lazima tuendelee na kukamilika katika mafundisho ya mitume. Haleluya.
Amen.
Na leo tunaendelea kujua haya mafundisho ni nani aliyalipia gharama, ni nani aliyeyaleta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Friday, siku moja ya na watu wakakusanyika, wameapa kumwangamiza Yesu na wakamkamata wakimpeleka mahali pa Golgotha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walipokuwa wamemkamata Yesu, stori ikawa ni mingi. Wengine wakaanza kumudhihaki, wengine wakaanza kumtukana na kumtemea mate. Haleluya. Na wakamkamata kweli kweli na wakambebesha msalaba mzito.
Amen.
Ilikuwa ni siku mbaya kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini kwa siku nzuri kwa sababu Yesu, kwa sababu yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na safari ikaelekea ya Golgotha, wamemkamata Bwana Yesu, wakimupiga mateke, wakimudhihaki, wakimfanyia michezo, wengine wakimuuliza ni nani amekushika macho. Wamemfunga hapa, wakamkamata na wakawa na mudhihaki.
Na wakamwelekeza kule Golgotha, mahali pa kumsulubisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakaendelea na Yesu, wakafika barabarani, ule msalaba ukaanza kumlemea, wakampatana na Simeoni Kirene, wakamlazimisha kubeba msalaba wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha nikuambie, wakati umeokoka na ukweli na msalaba unazidi na kulemea, atalete mtu akusaidie safari ya imani iendelee kusonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ule wakambebesha Kirene ule msalaba wakiwa na Bwana Yesu, na safari ikaelekea kule Golgotha. Walipofika, Bwana asifiwe, wakamkamata, wakamwekelea msalaba, wakamdunga misumari mirefu, wakamdunga kwa mikono, wakamdunga kwa miguu, na wakaanza kumchapa viboko 39 kasoro moja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Na Yesu walipokuwa pale wakasema, alijifanya anaweza ponya, alijifanya ati alimfufua Lazaro, sasa yuko wapi? Mbona asijiokoe na tamasha hii ya Wayahudi? Lakini Bwana Yesu alikuwa amekuja kuokoa, wala sio kuhukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakamdunga hata papa kwa pafu, damu ikatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ilipofika saa 9, wote wako pale, Masadukayo na makuhani na waandishi na walimu na wazee wenye vyeo, wakisema kamekwisha. The Bible inasema Yesu akakata roho, maana yake akachukua roho yake. Haleluya! Na kukatetemeka, mtetemeko wa ajabu, na giza ikaingia. Ilikuwa ni saa 9 ya mchana wa jioni, wakachanganyikiwa, kumejaa giza, mbona kumekaa giza? Wakaanza kujiuliza ni nini kinaendelea. Mmoja akawaambia, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ilipofika saa 9 akakata roho, alafu baadaye wakanongenezana, wakasema tutembelee wale wezi wawili na yule Bwana Yesu tuwavunje miguu. Na kulingana na Wayahudi mila yao, kama wamekufa havunjiki miguu. Wakikata Yesu akakuta jamaa hayuko tena, ndio walikasirika, wakamtomboa pafu lake, damu na maji zikatoka. Lakini wale wezi wengine wakavunjwa miguu kama sheria yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Alafu baadaye kukawa na amani sasa, wakachukua mwili wake wakauzika. Walipouzika, haleluya, kumejaa tauruki Yerusalemu, jamaa ametuondokea, jamaa ameaga, jamaa amekufa, tumaini la watu imekwisha. Lakini wacha nikuambie, Wakolosai 2 alamu tumesoma inasema aliwaburuta mapepo, yani alienda kuzimu. Haleluya. Akakuta mashetani na pepo ile kubwa shetani, akawambia nimefika. Bwana Yesu apewe sifa. Mumedanganya dunia, mumedanganya watu, umechukua mamlaka shamba la Edeni. Haleluya. Yesu alipofika, majini yote ya Mombasa ya kutoka Kaloleni yakamkunjia. Haleluya. Na ile pepo kubwa shetani nayo ikakuja kinguruma ikituamkia huku ikisema kamekuja. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu alipoingia kuzimu, hakuingia kama mtu wa kawaida, aliingia kama mwana wa Mungu aliye ndani ya roho ya maroho, aliyeshinda kifo na kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofika pale, walipomkaribia, amejaa utukufu, amejaa sifa, akawamburuta. Haleluya. Akamwangalia shetani, akamwambia jamaa, leta funguo za mamlaka, wakati umefika. Bwana apewe sifa. Akamnyang'anya Funguo za kuzimu na mauti. Haleluya! Na Biblia inasema Yesu akahubiria wale maroho wote habari zake, mimi ndiye Yesu na nimekuja huku kuchukua akina Musa, akina Elijah, Bwana apewe sifa, akina Solomoni hawafai kuishi huku chini na wala watu wengine, ni wakati wa kufufuka na wao. Haleluya! Na siku ya tatu kule kuzimuni kulikuwa na habari njema, na baada ya Yesu kukamilisha habari njema ya ufalme, Biblia inasema akafufuka na wateule wote waliokuwa kule kuzimu. Haleluya! Ini Yerusalemu walionekana watu wakitembea pamoja na Yesu, akina Musa, akina Solomoni, akina Elijah na Elijah Tisbeti, akina Mika na Malaki. Haleluya! Wamefufuka na Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya! Amenyakua mamlaka. Malaika walikuwa pale wakaiondoa jiwe. Yesu akatokeza na mwili wake, akavaa mwili wake. Bwana apewe sifa. Haleluya! Na injili ikaanza kusambaa Yerusalemu yote. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Piga Bwana makofi ya shangwe tena na vigelegele. Haleluya. Uliza mwenzako wasikia namna gani? Tuendelee ama tusiendelee? Ama tukatisi hapo? Haleluya. Yesu akawaambia mitume na manabii, nitafufuka. Lakini walio alipofufuka, akina Mary Magdalene walienda kule kaburini asubuhi na mapema saa 10 na kasorobo 11, wakakuta yuko makaburini, ameshafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akawaambia, niliwaambia mbona msiamini? Wakaelezwa na malaika anawatangulia Galilaya, endeni huko, Bwana apewe sifa. Wakamwapisha habari ya kina Pita, wakawaambia, mbona muamini habari zake? Bwana apewe sifa. Wengine wakamuona wakaanza kuwa na shauku, si yeye. Ilibidi amwambie Tomaso, angalia mikono yangu iko na mashimo marefu, ingawaje nimepona. Akaingiza akasema, Bwana wangu kweli umefufuka kwa wafu. Bwana apewe sifa. Hii ilikuwa na maana gani? Yesu kubeba msalaba, Yesu kupigwa viboko, Yesu kutemewa mate, Yesu kudhihakiwa, ilikuwa na maana gani kwetu? Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa na maana ya kwamba wokovu umeshafika. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwapigania msalabani mkae watakatifu. Haleluya. Nimewapigania msalabani mupone kansa. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewapigania msalabani mupone magonjwa yote. Haleluya. Nimelipa gharama. Mimi ndiye Yesu, nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Walio na magonjwa kansa, ni wakati wa kupona. Waliokuwa na magonjwa tumbo, ni wakati wa kupona. Haleluya. Walio na wazimu, ni wakati wa kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja niwaambie, gharama imelipwa. Wateule waelewe, hatuko chini ya laana. Pale msalabani laana zilivunjika. Ni wewe mwamini Bwana, laana ziondolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amelipa gharama, aponye maisha yako, dhambi zako zote ulisamehewa pale msalabani. Ni wewe mwamini Bwana na upate amani ya wokovu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni watu wamwamini Yesu, hayuko tena makaburini, ameshafufuka. Nimewapatia mamlaka, nimewapatia ushindi. Unapookoka unapokea mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ndio akawaambia mitume, msiende kuhubiri mpaka muvikwe ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mkipokea nguvu ya Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi kule Yerusalemu. Mkipokea nguvu ya Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi hapa Likoni. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya.
Haleluya! Mukipokea nguvu, kansa na tuma zitaondoka. Mukipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hamutashindwa na tamaa ya ulimwengu. Mukipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hamutakuwa mashahidi wa Ibilisi, ni mashahidi wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Kanisa la Bwana, wakati umefika tuoneshe nguvu ya Roho Mtakatifu katika mwili wa Yesu Kristo. Kanisa nawaambia, wakati umefika, injili ya Bwana ilete mabadiliko hapa Likoni na Mombasa kwa jumla. Haleluya! Mupe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Je, waelewa tena nasema? Je, wanifuata bila kuambia? Injili ni wakati ilete mabadiliko. Akawambia, nendeni mkahubiri kila mahali, atakayeamini ataokolewa, atakayekataa hukumu ya Bwana itakuwa juu yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikulipa gharama muendelee kukaa kwa dhambi. Sikulipa gharama mkufe na magonjwa. Sikulipa gharama mupate matatizo. Nimelipa gharama mukae na amani. Nimelipa gharama mukae na furaha. Na ndio nawaambia, furahini katika Bwana. Na tena nawaambia, furahini katika Bwana na upole wenu ujulikane na watu wote. Hiyo ndiyo kanisa la Bwana Yesu. Kupitia shida kwangu ni kwa sababu yenu, muishi maisha ya kitofauti hapa duniani. Munaponingojea mwe watoto wangu wanamiliki baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kanisa la Bwana, tulikosea Yesu wapi? Ni wakati wa kurudi Pentekoste, power ionekane. Haleluya! Pentekoste inamaanisha nguvu ya Bwana ya mitume. Viwete walitembea, mbubu waliongea, akina Tabitha walifufuliwa kutoka kwa wafu, waliopangawa waliwekwa huru. Ni nguvu ya msalaba iliendanga wapi? Ilipotelea wapi? Nimekuja niwaambie, iko mpaka leo. Tuamke wapendwa, tukubali kuongozwa.